Amani iwe kwenu.
Taifa la Mungu, karibuni kwenye adhimisho la Ekaristi. Leo Dominika hii tunasherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tulivyoimba katika wimbo huu wa mwanzo, Bwana amefufuka kweli, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tendo hili la upendo na tunafurahi katika sherehe hii ya Pasaka leo tuko pamoja na Mhashamu Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru Baba kwa kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Tunazo nia nyingi ambazo zilikuwa zimeombwa katika misa hii, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi kuzisoma. Lakini tunaomba wale wote ambao wameomba nia zao mbalimbali, basi aminini kwamba tunaanzia katika adhimisho ya Ekaristi Takatifu, na basi Kristo mfufuka awajalie yale mema yote ambayo mlikuwa mmetarajia, mlikuwa mmeomba katika misa leo kadiri ya mapenzi yake. Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, nakukaribisha uendelee katika adhimisho hili, katika sherehe hii ya ufufuko wa Bwana. Karibu sana.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kusahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Tuombe. Ee Mungu, umetufungulia siku ya leo mlango wa uzima wa milele kwa njia ya mwanao pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana tupate kufufuka kwenye mwanga wa uzima kwa njia ya kufanywa wapya na Roho wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tutashangilia na kuifurahia. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Tutashangilia na kuifurahia. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana. Ndio aliyoifanya Bwana. Tutashangilia na kuifurahia. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana.
Amewapatanisha na Baba watu wenye dhambi. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamu na tuimbe haleluya. Mauti na uzima vimeshindana ajabu. Mkuu wa uzima aliyekufa, Wala mzima. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamu na tuimbe. Utuambie Maria, uliona nini njiani? Niliona kaburi la Kristo mzima na utukufu wa mwenye aliyefufuka. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamu na tuimbe. Mashahidi ni malaika, leso ya uso na mavazi. Kristo tumaini langu kafufuka, awatangulia Galile. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamu. Twajua Kristo amefufuka kweli katika wafu. Ewe mfalme mshindaji, utuhurumie. Amina, haleluya. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamu.
Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Yohane. Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, Akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imepasa kufufuka. Neno la Bwana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo amefufuka kweli kweli. Aleluya, aleluya. Tunashangilia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaposhangilia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, masomo yetu hapa yanatufanya tuweze kutafakari ufufuko huo. Somo la Injili ya leo, tukianza kutafakari ili ituongoze katika tafakari yetu, tunamuona mama huyu, mwanamke huyu Maria Magdalena. Lakini kabla ya kwenda naye, tuangalie alama zinazojionyesha katika siku hiyo. Kwanza kabisa tunaambiwa ni siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma, siku hii inaeleweka wakati mwingine kwamba ni siku ya Bwana, ni Dominika, na wakati mwingine anasema ni siku ya mwisho, siku ya hukumu. Yote haya. Lakini pamoja na hayo, ni siku ya kwanza ya juma, ni siku ya uumbaji. Ndipo Mungu alipoumba mara ya kwanza, kama tukisoma kitabu cha Mwanzo. Lakini tunaposoma hili, siku ya kwanza ya juma, uumbaji mpya unaanza. Kristo anafufuka katika siku ya kwanza ya juma, na katika hili anafanya mambo yote upya. Tunatazama mtu wa kale pale bustanini Eden, Adamu na Eva ni wale walioshawishika wakala tunda la mti uliokatazwa, wakakosa utii. Lakini tunamwangalia Kristo katika siku ya kwanza ya juma, yule aliyeshinda mauti, yule aliyeshinda kila kitu, ameshinda ulimwengu, yule ambaye kwa mti ule ambaye mwanadamu wa kwanza alishindwa, yeye ameshinda katika mti huu, ameshinda katika msalaba. Kwa hiyo tunaangalia ushindi huo katika siku ya kwanza ya juma. Lakini tunaangalia mama huyu anapoenda kaburini. Ni muda ambao tunajua kabisa kwamba kumbukumbu za Ijumaa Kuu bado zipo. Nilikuwa ni siku nzito ya kutisha kwa kifo alichokufa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaambiwa alipokuwa naenda ni asubuhi na mapema. Lakini asubuhi hii ni kungali giza.
Bado mambo ya Ijumaa Kuu yapo vichwani mwa watu, hata kwa wafuasi wenyewe. Na kwa sababu hiyo ndio maana kuna giza. Yesu mfufuka, kama tulivyoimba usiku, mwanga huu wa Kristo utuangaze, bado haujawaangazia watu. Na kwa sababu hiyo anatembea mama huyu ni jasiri, anaenda kaburini. Ni nini kilichompeleka kaburini? Mwendo huu wa kutoka nyumbani kwake kuelekea kaburini ni mwendo wa imani. Anaelekea kaburini, ni mwendo wa imani. Nini kinachomvuta katika imani hiyo? Ni upendo ulio mkubwa kwa Bwana wake Yesu Kristo. Lakini anaelekea kaburini. Kaburini ni mahali pa wafu. Anaenda kaburini, mahali pa wafu. Anaenda kufanya nini? Kumkumbuka Bwana, kumkumbuka Bwana Yesu Kristo aliyekufa. Anaenda kumkumbuka. Tunaona safari yake inapoelekea karibu na kaburi, tunaliona neno muhimu katika imani, kuona. Tunamuona mama huyu anaona. Anaona nini? Kaburi wazi. Cha kwanza ni kuangalia jiwe liko mbali na kaburi. Anapokaribia kaburi wazi, hamuoni Mwokozi, hamuoni Kristo. Na kuto kumuona Kristo na jiwe hili lililoondolewa mlangoni pa kaburi linabadilisha mwendo. Ijumaa Kuu ile, na anataarifiwa, tunaona na wao wanapiga mbio, hawatembei, wanakimbia. Yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu ndio anakuwa wa kwanza kufika, lakini anatambua kwamba yupo mkubwa zaidi yake, Petro. Alipofika Petro, alienda moja kwa moja kaburini. Anaona nini kaburini? Vitambaa, sehemu aliyolala, leso alizokuwa amefunikwa zipo pale. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Yesu alipofufuka, kufufuka kwake akushikwa na yale masanda yaliyofungwa nayo na mavitambaa yaliyofunikwa nayo, yameachwa pale. Ni tofauti na Lazaro alipofufuliwa na Yesu. Aliambiwa, Lazaro toka. Alitoka amefungwa sanda yake. Akamwambia watu, mfungueni awe huru. Lakini hapa kila kitu kiko mle, kuonyesha huyu ameshinda mauti. Si kwamba ni kama Lazaro, ni huyo mwana wa Mungu Mwokozi ambaye amekuja kutukomboa, ameshinda mauti. Na kwa sababu hiyo imani yetu inalala katika ufufuko huo. Kwa hiyo tunaamini kwamba Yesu Kristo amefufuka, ndio maana imani yetu ina nguvu, na ndio maana hata Ukristo wetu unalala katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawaona hawa watu wawili, kila mtu na tabia yake. Petro ameenda pale, na kitenzi kinachotajwa katika tukio hili ni kwamba Petro alipoingia akatazama tazama, alitazama yeye, akaangalia huku, bado tunaona kama anachambua. Yule mwanafunzi mwingine alipoingia aliona kama Maria Magdalena alivyoona jiwe na alipoona kaburi wazi. Tunamuona tena mwanafunzi yule aliyependwa na Yesu alipoingia aliona akaamini. Kwa tunaona hicho kitenzi cha kuona kinaendana na imani, kinaendana na macho ya imani, si juu juu tu. Na ndio maana hata sisi wenyewe kila mara tunakomunika, lakini tunaona nini? Tunakomunika nini? Tunaona kitu. Lakini hili tunajiuliza katika maisha yetu, tukakaa tukajitathmini, tukajiangalia, Tunaona nini? Unaweza usione kitu. Napoenda mbele sasa, mwili wa Kristo naona nini? Naweza usione kitu. Lakini nakutana na watu, naongea na watu, nina familia, nina watoto wangu, naona nini? Kuao, siwezi nikawadharau, siwezi nikawatukana, siwezi nikaweka kinyongo. Lazima nitajua kwamba nadiri ninakutana na watu hawa sura na mfano wa Mungu. Na ndio maana niko hivi. Naangalia familia hii, naiona familia hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sitafanya masiara katika malezi kwa watoto wangu. Sitafanya mzaha na kuwa mtu ambaye sina uaminifu katika familia. Nitakuwa makini. Kwa hiyo lazima tuangalie tunaona nini. Petro alitazama, na katika kutazama kwake hatujaambiwa katika injili hii kwamba akaamini, akatazama akaamini. Inawezekana ni mambo ya sayansi ambayo tunapenda kila kitu kiwe katika darubini, tuangalie kina shape gani. Inawezekana kama hivyo kuna malaria, lakini nataka sasa tuangalie ni vidudu gani viko kule, viko vingapi. Katika imani ni hivi. Tunajua kwamba tunatofautiana sana. Hata hapa Dar es Salaam unaweza ukawa umekaa muda mrefu sana, lakini ukisema mtu akakwambia hivi pale posta pale umewahi kuona sanamu ya askari? Unaweza ukasema sijawahi kuona, lakini unapita kila siku pale na unatazama, hujawahi kugongwa na gari, umekwepa magari yote, lakini hujaiona ile sanamu. Kwa hiyo kuona kuna tuwekea wajibu ambao tunatakiwa kuwa makini, makini katika imani na kuyaweka mambo yetu ya kidunia pembeni. Tunaambiwa katika somo la pili, tunaambiwa kama ninyi mnayo imani kwamba Kristo amefufuka na amepaa mbinguni, yaangalieni yaliyo ya juu. Msiwe ni watu wa kuangalia mambo ya dunia hii na kubaki pale. Haya yote mnayoyaona ni zawadi ya Mungu ambayo ameumba mkae muweze kutumia. Na ndio maana tunasema tunaangalia mazingira yetu. Lakini wakati fulani unaweza ukasema kwamba mimi sasa si, kwa mfano saa hizi mvua zinanyesha, sitaki usafi, sitaki niite magari ambayo yatatoa uchafu sehemu yangu, sina naweka tu, lakini unachafua mazingira. Na katika kuchafua mazingira hujajua kwamba unajiua wewe mwenyewe. Hujawa makini kwamba umetengenezewa dunia hii uitunze, ni nyumba ambayo Mungu ameiumba uitunze, na katika kuitunza unajitunza wewe mwenyewe kwa usafi. Hata katika nyumba yako kama sio msafi utapata kuna harufu nyingi, kutakuwa na harufu, na tena katika joto hili utanuka, hata kama huogi utanuka sana tu. Na watasema kwamba huyu jamaa huyu ana harufu ya kibeberu beberu, ananuka kama kondoo dume kwa sababu ya uchafu. Na ndio maana tunaangalia hayo mazingira, lakini tunaangalia mazingira yetu ya ndani. Ndio maana tulipokuwa katika kipindi cha Kwaresima, na sisitizo kubwa toba, sala na sadaka toka mwanzo, lakini haya yote yatoke ndani, si maneno tunayotoa mengi, yatoke ndani ili tuweze kuyatoa sasa mambo ambayo ni ya Mungu. Sasa tutazame juu, tuyatazame juu ya kule juu, na tuishi yale yaliyo juu, fadhila za Kikristo. Na ndio maana tunapoitwa Wakristo, kuitwa Mkristo maana yake wewe ni mpakwa mafuta pamoja na Kristo. Neema kubwa hiyo ambayo tukikaa tuwe makini na kuitafakari kwa makini, tunaona kabisa kwamba tumestahilishwa neema kubwa hii, na kwa sababu hiyo tuishi vizuri.
Na tumwangalie Kristo atuongoze. Lakini pamoja na hayo yote tunaangalia mwendo. Leo hii kila mtu ni shuhuda kwamba Kristo amefufuka. Injili ya usiku alisema kwamba yule kijana yule anatoa taarifa kwa wanawake, nendeni mkawaambie ndugu zangu nimetangulia Galilaya. Anaona mwendo wa haraka, eh? Bwana wako yuko Galilaya, alafu wewe unatembea tu kama unaenda harusini. Mwendo polepole, inabidi ukimbie asije akakusubiri sana kule. Mwendo wa haraka. Ni swala la kujifunza katika ufufuko, ni mwendo wa haraka, kuachana na mambo ambayo yanatudidimiza, yanakuwa vikwazo katika imani yetu ya Kikristo. Yale ambayo yanafanya mimi nisifike kanisani nimsalimie Kristo, yale ambayo yanafanya nisiwe mchaji, niwe ni mtu legelege katika imani, na ninapoenda kumkomunika huyo Kristo namkomunika kwa mazoea. Haya mambo haya ni yaache haraka. Ndio maana ya Kristo mfufuka, amefufuka, eh? Haraka kukimbia na kuona, kuwa makini katika maisha yetu, katika imani yetu, kuona, kuwa na macho ya imani, kuona katika matukio mbalimbali ya dunia hii kwamba Mungu anafanya kazi mwetu. Na kwa sababu hiyo kuona kwa upesi na kuamini. Na tunaona uumbaji mpya. Kristo amefufuka, ameshinda mauti, ameshinda ulimwengu. Na yeye anasema msiogope, karibu kwangu, muwe na mimi, achaneni na mizigo hiyo, achana na kubeba watu migongoni mwenu. Mtu naona kabisa kwamba jana tuligombana kwa sababu maji yalipita karibu naye, au tuligombana kwa sababu alipokuwa anajenga kitu chake amepitisha kidogo, tunanuniana. Tunanuniana katika maisha yetu, na wakati mwingine tunaweka uhasama na mambo mengine, wakati mwingine yanayotufanya tusiongee hata kuwa karibu, hata mambo ya kisiasa tu. Mko katika vyama tofauti, katika familia mnanuniana. Wakati mwingine unamuona mwenzako ana talanta ya juu, unanuna, naona kwamba anakushinda. Yote haya sasa ndio tunaambiwa sasa, jamani, Kristo aliyefufuka anaumba upya. Unapofufuka tunaona aliyefufuka katika Kristo ni yule aliyebatizwa. Lakini aliyefufuka katika Kristo huyu, aliyebatizwa huyu, amemkana shetani na mambo yake yote haya, hajayabeba mavitambaa yake yaliyo machafu, hayajawa kikwazo kwake mavitambaa haya. Mavitambaa haya ambayo ndio mavilema yetu haya ambayo tunayabeba migongoni mwetu na tunazunguka nayo kinyongo. Wakati fulani unabeba mtu huyu limtambaa hili zito, uko njiani unaongea tu, wewe wacha tu, nitakapomuona atakiona cha moto. Yaani yeye sasa vipi, mbona? Ndio wakati mwingine watani wanasema kimeanza. Kimeanza nini? Kichaa. Mbona unaongea peke yako? Wewe umebeba hao. Lakini sasa tunaambiwa Kristo anayefufuka huyo, mfufuka huyu, anasema tuachilie hayo. Na yule ambaye amefuata njia ile ameachilia hayo, hajabeba mavitambaa. Watu akija anakuta kaburi tupu. Na kaburi tupu, tunajua kaburi ni sehemu ya wafu. Na ufu wetu, yani kwamba tumekufa, ni dhambi tulizo nazo, tuko maututi, ni wafu. Na wakati mwingine tunatumia lugha mbalimbali katika maisha yetu kuonyesha kwamba tuna mamlaka, au katika familia au kwa wenzetu. Nilichoamua mimi siwezi kubadilisha. Sasa unaweza kaongea hivyo kwamba nilichoamua mimi siwezi kubadilisha. Ukisema hivyo, yani unatangaza kwamba umekufa. Kwa hiyo sio kashangaa watu wasema raha ya milele mpe Bwana. Mbona huyu jamaa huyu?
Wewe ni nani? Kama binadamu ujitathmini kabisa kwamba ulikuwa mtoto mdogo. Pata picha kasema mimi sibadiliki, ningebaki mdogo Lakini si unakuwa. Na katika kukua huko, mawazo uliyokuwa nayo ukiwa mtoto si mawazo uliyo nayo leo. Kwa uwezo kaja mbele ya watu akasema mimi siwezi kubadilika. Bwana, lakini unakokwenda, unavyofanya unatukwaza. Mimi nimeamua, wewe nani katika maisha yangu? Hatuko tayari kupokea marekebisho, hatuko tayari kufanya yote hayo. Kwa hiyo utaona kwamba ni mavitambaa haya yanayotutesa. Kama tunamwamini Kristo mfufuka na tunafufuka naye, tuachilie hayo. Kiburi tukiweke pembeni, majivuno tuweke pembeni, usengenyaji, kuchafuana, kufanyiana fitina tuweke pembeni, tuwaone wenzetu ni sura na mfano wa Mungu. Akaona akaamini. Hii ndio kauli tuliyo nayo. Uende kaburini kwa Yesu, hayupo katika kundi la wafu, na uone, uamini na utambue kwamba nimebatizwa na mimi nimekufa pamoja na Kristo na nimefufuka na Kristo katika uzima. Watu wataona, wataamini, watakuona, watakusema, watasema huyu mtumishi huyu ni mtu wa Mungu. Lakini yani unaona sawa jana na leo sawa, kuna kitu si sawa. Na ndio maana tunaalikwa leo kuhuisha imani yetu. Tunaalikwa leo kuangalia kwa undani na kujitathmini ilivyo, na tuone kwa macho ya imani. Tunapoenda kukomunika, tumkomunike Kristo, tumpokee kwa imani kubwa, aponye majeraha yetu, aponye udhaifu wetu, na atusaidie kubeba misalaba yetu ya kila siku, huzuni zetu, mahangaiko yetu, na vyote hivi tumuone hivyo. Na tunapokutana na wenzetu, tunakutana na sura na mfano wa Mungu, na tuwapokee, tuwakumbatie. Na tunapokuwa katika familia vile vile tujue kwamba ni sura na mfano wa Mungu, na vile vile ni zawadi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo, kama Injili ya usiku ilivyosema, twende Galilaya, tuonane katika Galilaya yetu, kwenye familia zetu, kwenye roho zetu, katika jumuiya zetu, katika maisha yetu, na katika kukomunika kwetu. Tukutane na Kristo mfufuka, tumuone katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja. Sadiki kwa Bwana mmoja Yesu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa. Siku ya tatu akafufuka kwa ajili ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima milele ijayo. Amen. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tutaitikia twakuomba utusikie. Utujalie kushirikishwa nguvu za uzima mpya wa ufufuko Wa mwanao kwa kumfuata katika maisha yetu ya kila siku, e Bwana. Utusaidie tuonyeshe uzima huu mpya katika bidii yetu ya kuwashirikisha wenzetu furaha, upendo na matumaini yetu, e Bwana. Utusaidie kufanya maisha yetu yawavutie wengine wamwelekee Kristo aliye chemchemi ya uzima mpya, e Bwana. Utusaidie kutokubali kuzima furaha ya mwanga wa Kristo kwa kushiriki tena maisha ya dhambi, e Bwana. Ututie moyo wa kushuhudia Ukristo wetu kwa matendo yetu, e Bwana. Uwakaribishe marehemu wetu katika furaha za ufufuko huko mbinguni, e Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mcha Mungu, nami mtumishi wako nisiyestahili, na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume.
E Bwana, uwakumbuke watumishi wako nao wote walioko hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa kweli uliye hai na wa kweli, kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, halafu Yosefu mwenye heri mume wake Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kleto, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisostoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano na watakatifu wako wote. Kwa mastahili na maombezi yao tujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako.
Kwa hiyo ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote. Tunakutolea pia kwa ajili ya hao uliopenda wazaliwe upya kwa maji na Roho Mtakatifu, kwa kuwajalia ondoleo la dhambi zao zote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele na kuhesabiwa katika kundi la wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika kwa macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi. Akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo ee Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe ee Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abel mtumishi wako mwenye heri haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako tulivu mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu kwa kushiriki katika altare hii tujazwe kila baraka na neema ya Mungu.
Ee Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi, Ee Bwana,
Tunaotumainia wingi wa neema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agatha, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema hayo yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani ya Kristo mfufuka.
Sana Mungu awabariki sana kwa hayo ambayo mmeyafanya. Nashukuru pia, nilishukuru jana, lakini nawiwa kusema tena familia ya Balozi Koru pia ambao wametupambia kanisa, na nyinyi tunashukuru sana kwa Media, wapo Jungu Media, wapo Radio Maria, wapo pia na televisheni yetu ya hapa parokiani ya ndugu yetu Albert. Lakini wote katika ujumla wenu najua mmeweza kuyafanya haya ili kuhakikisha wale ambao wako mbali wanayafuatilia kwa karibu matangazo yetu na hasa ibada yetu ya misa takatifu. Tunashukuru sana vyombo vya habari vyote ambavyo viko hapa. Mhashamu Baba Askofu, tunasema tena asante kwa kuja kwako na tunakutakia Pasaka njema. Leo tukasherehekee kama alivyotuambia Baba Askofu, tunaenda kusherehekea tukiwa watu wapya. Yale ya zamani yote tumeacha. Nenda nyumbani, fungua gereza la moyo wako, waachie mateka na wafungwa wote waliokuwa ndani, waambie umewasamehe. Kama Kristo ametusamehe dhambi zetu, basi sisi hatuwasamehe wengine. Tunatakia Pasaka njema, tusherehekee kama watu ambao wamefufuka pamoja na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Matumaini yetu yanakamilika na tunaona kwamba hatujaaibika kuamini katika haya tunayoyaamini. Tuendelee kumtegemea Mungu katika maisha yetu, kama tulivyoanza Kwaresma, tulikuwa nanyi hapa na sala ya majivu katika misa ile ya jioni. Basi tunasherehekea Pasaka pamoja. Ninayo furaha kubwa kuwa na ninyi kwa adhimisho la misa hii. Nikiendelea kuwaombea na ninyi mniombee, tuombeane ili daima yale tuliyoahidi tuweze kuyakamilisha na tusije tukaaibika katika matumaini yetu. Na tunajua kwamba ni neema za Mungu, Kristo mfufuka atawale maisha yetu, atawale familia zetu, atawale kazi zetu na biashara zetu, atawale vile vile fikra zetu na yale yote tunayawaza katika ulimwengu huu, ili mwisho wakati tuweze kukutana pamoja katika uzima wa milele, katika Pasaka ile isiyo na mwisho, ambapo tutaimba haleluya pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana